Kitu cha kusikitisha sana. Kijana ambaye amepata busha. Nasemekana kisa cha mapenzi ndio kimepelekea hivi. Kijana mdogo kabisa. Niko maeneo Bagamoyo na mimi ni mtu ambaye wa kutembea kutatua matatizo mbalimbali. Nahisi mmeona video ya kwanza mgonjwa aliyeparalyze. Umeona eh? Huyu sasa hivi ni mwingine ameweza kuoteshwa busha na anahitaji msaada. Nipo naye hapa, ataweza kuhadisia story yake fupi jinsi ilivyokuwa. Atatuelezea ametokea wapi, anaitwa nani, ni aje.
Safi,
Poa.
niko poa.
Kwa niaba ya watazamaji, unaitwa nani, unatokea wapi?
Jina langu naitwa Philbert Mechelesi, natokea mkoa wa Kagera, Bukoba. Kisa changu ni nilimpenda demu. Yule demu nilivyompenda nikamsaliti. Sasa nilivyomsaliti akajua, baadaye nikamwambia sikupendi tena, usinifuatilie. Sasa demu akaondoka.
Kabla yote nataka tujue elimu yako, kabla ya kuelezea kisa chako. Nataka ujue wewe ulisoma darasa ngapi?
Elimu yangu niliishia darasa la nne tu.
Baada ya sana ukaenda wapi?
Nikaendelea na mitikasi tu mitaani huku, sina hela yoyote ile, maisha yangu ya mitaani nahangaika.
Kwa nini ukaendelea mitikasi? Je, wazazi walikuwa wapi?
Wazazi yangu story ndefu sana, sina wala uwezo. Maisha yangu wazazi wangu walinitupa, akaondoka, kabaki na bibi. Kwa hiyo darasa la nne hiyo nilivyoona maisha yamekuwa magumu kwangu, ikabidi niache shule, nitoroke, niondoke.
Maisha magumu, wazazi ndo walishindwa au mwenyewe tu uliamua?
Wazazi walishindwa kwa sababu maisha yamekuwa magumu kwetu. Kwa hiyo nikaamua niondoke, yani nitoke kwetu.
Baada ya kuondoka, ukuwa na ndugu wa karibu?
Ndugu wapo, lakini sasa hawanifuatilii kwa sababu kuna ndugu, naweza kuwa na ndugu lakini asiwe na msaada kwako. Unaona? Kwa hiyo nikaamua na mimi nianze kutafuta maisha yangu.
Huko ulikuwa mkoa gani?
Huku mimi niko Bukoba.
Kutoka Bukoba mkoa wa Kagera ukaenda wapi?
Nikaenda Dar es Salaam. Mpaka sasa hivi nikatoka Dar es Salaam niko huku na Bagamoyo.
Dar es Salaam ulifikia kwa nani?
Dar es Salaam nilifikia kwa mzee fulani simjua hata jina. Kwa hiyo alinihifadhi mimi tu. Umeona, baadaye nikaanza maisha mengine, nikatoka pale, kujua kuhangaika hangaika vijana sisi. Ikabidi niende kwa kuna hii mtaa kwa nani wa.
Dar es Salaam ulikaa miaka mingapi?
Dar es Salaam nimeshakaa kama miaka miwili hivi.
Miwili.
Miaka miwili.
Baada ulikuwa na maisha gani Dar es Salaam?
Maisha ya tu ya kufanya chakalika kujenga jenga hivi kibarua vibarua, ukipata vya kujenga jenga nyumba hivi hivyo ndio nilikuwa nayo. Nikipata sehemu ya kupalilia na palilia hivyo hivyo.
Baada ya kwenda Dar es Salaam ukashindwa maisha,
Nikaamua niende Bagamoyo.
kwa nani tena Bagamoyo?
Bagamoyo kuna sehemu nimefikia kwa mzee tena mwingine kule. Kaanza mshikaji tena tunaisha maisha, lakini baadaye nikampata demu mmoja huyo ambaye sasa kunizingua mpaka sasa hivi sina uwezo wote huo.
Huyo demu ulimpataje pataje? Nani alikuunganisha?
Huyo demu mimi nilimpata tu mitaani, umeona, nikamtongoza tukaelewana. Lakini yule demu mimi nikaanza nikatafuta, si unajua vijana sisi hatutulii, nikampata mwingine. Sasa demu akanijua, umeona. Kwa hiyo sasa nikabidi alivyonijua sasa yeye akapanika akaenda, sikujua ameenda kufanya nini. Mpaka sasa hivi mimi ndivyo ninavyoumwa hapa sielewi. Naumwa na kazi zangu sifanyi, sina hela yoyote. Umeona hapa nilipo nahangaika, naumia kweli. Naomba mnisaidie.
Vipi kuhusu ndugu zako, ndugu yako?
Ndugu zangu mimi wapo, lakini hawanisaidii, hawana msaada wowote kwangu mimi. Kwa kweli naumia sana. Na watakaoguswa hivi naomba mnisaidie. Watanzania wenzangu.
Uko sehemu gani?
Mimi niko hapa Bagamoyo.
Huyo demu uliishi naye kwa muda gani?
Demu hata miezi mitatu haijafika kabisa.
Alikuotesha busha hivi ni nani?
Sijajua, mimi nashangaa mimi mpaka sasa hivi mimi naumia mpaka sijajua, sijui ni yule demu amefanya hivi, sijui mimi sielewi kabisa. Mimi naomba mnisaidie, watakaoguswa hivi wanisaidie Watanzania wenzangu. Naumia, sina cha kufanya na mimi maisha yangu ni magumu. Naomba mnisaidie.
Kwa hiyo toka miaka hiyo, ni miaka mingapi toka utengane na mama na baba?
Muda mrefu sana sana. Sasa mimi sasa baba mamangu na babangu tuliacha walituacha watoto wadogo. Umeona, tuko wawili, mimi tu na mama na dadangu. Dadangu mwenyewe kaolewa sehemu nyingine, umeona. Kwa Kwa hiyo ni muda mrefu sana sijawahi kuwaona. Umeona, kila mtu yuko kivyake. Maisha yangu nahangaika, sina msaada wowote ule.
Kwenu mmezaliwa wangapi?
Sisi tumezaliwa watoto wawili tu pekee. Mimi ndo wa kwanza kwa baba, anafuata mtoto wa kike. Unaona?
Kwa hiyo hujui nani alikufanya hiki kitu?
Kwa kweli mimi sijajua naye alinifanyia hichi kitu mpaka sasa hivi sielewi kabisa. Unaona?
Ushapewa dawa, ushapata dawa yote. Na hapo upo kwa nani?
Hapa nipo kwa mshikaji. Yaani hapa mimi nipo kwa mshikaji naishi tu. Lakini sio kwetu, kusema ni kwetu. Mimi naishi kwa mshikaji hapa. Amenihifadhi tu.
Vipi kuhusu malazi na kula?
Malazi ndo hayo unavyoyaona. Umeona kama hivi nalalia hapa. Sina chochote kile mpaka sasa hivi. Mimi naumia.
Kula
Hivyo yani huyo mshikaji akitoka akapata tabuku analetea tudagaa hapa, tunakula tukaugali kokote kale, lakini na yeye mshikaji tunajua anapohangaika anateseka. Umeona? Hatuna chochote cha kunanili. Akipata ananiletea.
ushaipata dawa za asili labda kwenda kwa waganga?
Sijawahi kwenda kwa waganga.
Kwa nini?
Waganga kwanza mimi siwaamini. Kwa hiyo waganga wengine ni waongo. Mimi siamini mpaka sasa hivi. Labda mimi natamani nikipata mtu anisaidie, anipeleke hospitali, nikaone kama naweza kutibiwa mimi. Lakini waganga mimi siwakubali, waongo.
Hivi mtu akakuletea mchungaji, wewe unaamini imani ya Kristo?
Mimi naamini kabisa. Akiniletea mchungaji akaniombea, naweza nikapona.
Kwa hiyo haujapelekwa kanisani?
Hapana.
Hakuna ndugu yako yote ambaye anajua kwamba upo huko? Hakuna.
Hakuna. Mimi mpaka mtu ambaye nimekuja mpaka mitaa yangu, kila mtu sehemu zake, hakuna mtu sinaga namba ya ndugu zangu kabisa. Yoyote yule sinaga, kwa sababu unaweza kuwa na namba ya ndugu yako wala msaada wote yule. Sasa huyo ni nani kabisa?
Ndugu gani ambaye ushakuwa na mahusiano naye ukaona kabisa wewe amenikataa? Ndugu gani ambaye ushakuwa na namba yake ukamwelezea tatizo lako akakukataa?
Kuna shangazi yangu mmoja huyo. Kuna shangazi yangu mmoja
Alikufanyaje?
mbaya sana sana mpaka sasa.
Tuhadisie.
Shangazi huyo achana naye, ni story ndefu sana.
Unaweza ukatuhadisia kidogo mtazamaji akaweza kusikia.
Yaani shangazi mwenyewe huyo hata nikikwambia huyo sio mtu mzuri sana. Kwa sababu bibi mama ametutenga, baba ametutenga, angebidi atushike mkono. Umeona, ndio amebaki yeye ndo mkubwa. Lakini mpaka sasa hivi yule shangazi hana chochote cha kusaidia sisi. Umeona? Mpaka nahangaika hivi kila kitu, babu katuachia mashamba, vitu vingi kauza kamaliza. Umeona? Mpaka sasa hivi sisi hatuna msaada wowote ule, tunahangaika.
Shangazi kwamba shangazi aliwatupa kwenye mali zenu ilikuwa.
Shangazi alichukua zile mali kwa sababu yeye ni mtoto wa kike, angebidi angalie urithi wa babu, si ndio? Lakini urithi wa baba angebidi ampe shangazi, atupe sisi kwa sababu ndo watoto wa kiume. Angebidi aturithishe sisi kwa sababu na yeye si kaka zake wapo, angebidi awape kaka zao, lakini kaka kama hayupo angetupa sisi. Lakini vile vitu kaamua avifanye nini, aviuze, sisi tupate matatizo. Mpaka sasa hivi unavyoniona nahangaika hapa, sio kusema sina nguvu za kufanya kazi kipindi kile sijapata ili busha hili, nilikuwa na nguvu zangu, lakini tulikuwa tuna sehemu ya kufanya nini, ya kufanya kazi yoyote, unaona, kwa sababu kashauza mashamba yote, nikabidi nianze kuhangaika maisha yangu mengine.
Na hiyo ili ugonjwa una muda gani?
Huu ugonjwa una kama miezi 4 imepita, lakini umetoka ghafla, mimi sikuelewa mpaka sasa hivi naumia sana.
Ushawahi kwenda hospitali?
Hapana, sijawahi. Sasa nitaendaje kama sina hata hela yoyote ile kwenda hospitali? Sina chochote kile.
Pole sana.
Asante sana.
Kwa sababu nimefika hapa na ujumbe utafikia watu wengi. Usiwaze, utafikia wanaokusikiliza.
Naomba unisaidie kwa sababu Watanzania wote watakaoniona, watakaoguswa hili, naomba wanisaidie.
Nahisi ujumbe umefika. Na watu wameweza kusikia. Kwa utaweza kupata msaada kwa haraka.
Amina.
Naomba uzima.
Amina.
Pole sana.
Asante.
Mtazamaji wa Chile TV, nahisi mmesikia story yake fupi. Unaona? Story inaumiza, inasikitisha, pia inaelimisha. Unaona? Tuache kutesa ndugu zetu. Hawa ndio marais wetu wa baadaye, ndio ndugu zetu wa baadaye. Unaona? Kwa yote ambaye ameguswa na ujumbe huu, Naomba usisahau like, comment na kushare na kusubscribe.
As you know,